Mnajua kwamba kuna watu wakiweka nywele za rangi rangi kichwani ndio wanapendeza kweli kweli. Sasa leo tunaangalia wale mastaa ambao washaigi kutupia manywele ya rangi, yani ma crazy color kichwani, alafu wakapendeza kweli kweli. Lakini warning, kama unajijua wewe sio msanii, hauna shughuli, hebu usijaribu kuweka hizi nywele za rangi afu ukaanza kuzurura nazo kule Manzese, Buguruni, Kariakoo. Bwana, yani utaonekana kituko. Sasa Paula ni moja kati ya mastaa ambao wamekuwa wakiweka mitindo mbalimbali ya nywele, wakibadilisha nguo za aina mbalimbali kwa mitindo tofauti tofauti, na hii ni kwa sababu Paula ni design kama ni Instagram model.
Barbie, bitch, if you still in doubt. And I'm bad like the Barbie. I'm a doll, but I still wanna party.
Na hapa alikuwa ameweka zake mwenyewe pink hair and of course imemtoa bomba kinoma noma. Nyinyi wenyewe mnaona jamani, au sio? Kwa hiyo first of all, kabla hujaweka nywele ya rangi, make sure unajijua ngozi yako wewe inataka rangi gani. Kuna baadhi ya rangi kichwani ukiziweka alafu ukiwa una ngozi ya aina fulani, basi utakuwa ni bonge la kituko. Lakini kwa upande wa Paula, yeye amependeza kwa sababu ameweka pinki, lakini ngozi yake ni chocolate ambayo inaenda kwenye uweupe. Paula sio mweupe, lakini ana karangi fulani ka chocolate kameng'aa. Kwa hiyo hiyo rangi ya pinki haijaboa, japokuwa kuna baadhi ya watu weusi wana force kuweka rangi za marangi rangi kama hiyo ya pinki, na sasa hapo inakuwa ni crazy color, inang'aa mpaka inatu confuse na sisi wenyewe. So kongole tu Paula bana, amependeza, uongo dhambi. Amber Lulu ni muumini sana wa nywele za rangi, na hapa ameweka wigi yake ya mvi, na ukiangalia katika Instagram yake utagundua nywele zake nyingi sana ni za rangi za aina tofauti tofauti. Waga hapendi black hair. Na hata zile za brown ambazo mara nyingi watu ambao hawapendagi kuonekana ma black yamekolea kichwani wamekuwaga wakizitumia. Kwa upande wa Amber Lulu imekuwa tofauti kidogo. Na uzuri ni kwamba bwana Amber Lulu ana karangi fulani hivi, japokuwa hii rangi sio ya kwake, lakini si ndo anayo, kikubwa ni anayo. So nywele za rangi ya tofauti na nyeusi zimekuwa zikimpendeza, yani aweke brown, aweke pink, aweke nyekundu, zote zimekuwa zikimpendeza. Na kwa ushauri tu ni kwamba kama wewe ni mweupe basi utapendeza kwa rangi nyingi sana, lakini kama wewe ni dark skin, make sure unafanya uchaguzi mzuri sana kwa upande wa rangi za nywele. Sio kwamba Amber Lulu anaweka nywele za rangi kwa sababu nywele nyeusi za kwake hazimpendezi, no. Unaweza ukaona hapa kwenye video nywele zake nyeusi zikiwa zimemkaa vizuri kweli kweli, tena hizi wala si wigi, japo ameunganishia virasta kidogo, lakini bado ana muonekano pambe kweli kweli. So endelea kubaki hapo ili uweze kupata idea kama wewe ni mpenzi wa nywele za rangi pia. Kuna hii hapa nywele ambayo ilikuwa imeingia kweli kweli kipindi fulani hivi, tuliona mastaa wengi sana wameivaa, kina Gigi, kina Zuchu, na ilikuwa ni nywele ya orange, yani ni ile orange ambayo iko crazy kweli kweli, na ilikuwa inawapendeza mastaa wengi sana. Sometimes unaweza ukawa ni mweusi lakini kamera ikakung'arisha, kwa hiyo ukaendana na ile nywele, lakini usijiroge, wewe una kamera, unatembea barabarani watu wanakuona uhalisia wako, and then ukaweka nywele za crazy color ambayo haiendani na mwili wako, aisee, utakuwa bonge la kituko. Kuna huyu hapa bwana ni dansa wa Zuchu, anajiita Mrs Energy. Huyu yeye ameshaamua kuchagua brand color yake na amechagua rangi ya pinki. So picha zake zote sehemu yote utakapomuona yeye ni ana nywele za pinki, awe amesuka rasta, ameweka wigi, ameshonea weaving, basi lazima aweke rangi ya pinki.
Hey mama,
Yes, huyo ndio dansa wa Zuchu bana. Pamoja na kwamba yeye ni dark skin color, lakini hizi pinki zinaonekana kumpendeza sana. Unajua kwa nini zinampendeza?
Mrs. Energy, Mrs. Energy ana nini leo? Bwana bwana, unajua si vizuri wala si vyema kujinyima.
Zinampendeza kwa sababu inavyoonekana anajali ngozi yake. Kwa hiyo uso wake una shine, japokuwa ni dark skin lakini ni uso fulani vyo kushine. Kwa hiyo huku nywele ina shine, huku ngozi ya uso ina shine. Basi ukija kujumlisha hapo utakuta tu unampenda tu kumwangalia na nywele zake za design hiyo. So Mrs Energy naye pia ametisha sana, na huyu ni mtu maarufu ambaye anachipukia kwa sasa hivi, anaendelea kujitafuta na nini. So huyo ndio Mrs Energy na nywele yake ya pinki. Kama nilivyokuambia, ukimwona amesuka rasta basi ataweka pinki, ameweka weaving ataweka pinki, sijui amecrochet ataweka pinki, na vyote bado vitamtoa bomba kabisa. Okay.
I don't say you delight with the look in your eyes. Stop acting funny. Say you know that.
Nafikiri huu wimbo watu wengi mnaufahamu na aliyeimba ndo huyu hapa, anaitwa Official Gucci, na hata Bongo ashawahi kuja. Huyu ni msanii kutokea Nigeria. Huyu bwana yeye amejiamulia kujichagulia rangi ya nywele zake zote ambazo atakuwa anazo kichwani, iwe ni rasta, wig, weaving and everything, viwe vya papo. Na ameenda mbali zaidi na kumbrand mamake na rangi hiyo hapo ya papo. Mnaona yeye na mamake wote wameweka papo kichwani. So Gucci ameamua kuchagua rangi ya papo na ni rangi ambayo inampendeza na inamtoa sana, na nadhani huyu msichana pia ambaye ni dancer pengine alipata hii idea kutoka kwa huyu mwanadada, kwa sababu yeye alikuwa anafanya kila kitu katika rangi ya papo. Na si hata alikuwa anafanya kila kitu, yani mpaka sasa hivi bado anaendelea kupambana na rangi ya papo ambayo of course inampendeza sana, na ukiangalia yeye pia sio yule mtu mweupe.
And I want to teach you. Should I say teach? Because I just learned it. Okay, I want to show you how to do the dance today. DJ, let's go. Oh. DJ, let's go. Baby, I just want to know, say my love, this part you just have to vibe.
Yes, huyo ndo Gucci, you say you love me. Na sio kwamba waga badili hairstyle, waga anaweka black sometimes, lakini sasa akiweka black anawapoteza mashabiki, wanakuwa hawaelewi. Huyu ndo yule Gucci tuliomzoea, tushazoea kuona purple, leo black tena, lakini ndo hivyo katika kuamua kujibadilisha badilisha. Lakini kwa upande wa dancer ambaye naye ameamua kufanya hairstyle ya same color, yeye waga abadilishagi nywele, yaani yeye utamkuta na pinki pinki pinki. So huyu hapa ndo Gucci, na hizi ndo baadhi ya picha zake ambazo zinamuonesha Gucci akiwa katika muonekano wa nywele za rangi ambazo ameamua kuzichagua. Mara nyingi waga anapenda kusuka rasta kwa sababu rasta ndio kitu easy kupata katika rangi tofauti tofauti, tofauti na mawigi. Mawigi yanakuwa ni expensive sana, kwa hiyo watu wengi ambao wameamua kujibrandi kwenye swala zima la nywele za rangi mara nyingi wameamua kuzionea sana rasta, nyuzi, kama ambavyo unaona hapa amekula nyuzi na nyuzi zilivyo nzito na hilo lundo hapo kichwani. Nina uhakika kabisa ana struggle. Anyway, so huyu alikuwa ni Gucci. Wacha tuangalie mtu mwingine ambaye anapendeza zaidi na nywele za marangi rangi. Ehe, sasa turudi Bongo ama tuende wapi jamani? Wacha tuende tuone Zuchu. Lakini kwa upande wa Zuchu, yeye hajajikita katika kujibrand kwenye nywele kwa sababu tayari jina lake ni brand kubwa. Unajua watu wanaojibrand sana na nywele, wengine wanafanya hivyo ili muwakariri na kuwakumbuka. Lakini kwa upande wa Zuchu, yeye anapenda aina mbalimbali za nywele za rangi tofauti tofauti. So waga akiamua kuweka nywele ya rangi, basi anaweka ile crazy color ambayo imeshindikana na mtume ile. Yani yeye akiamua kuweka mirangi basi ataweka mirangi kweli, lakini nyakati nyingi amekuwa akitumia tu nywele nyeusi, lakini akiamua kuweka pinki basi linakuwa pinki hilo hapo kichwani hatari. Akiamua kuweka blue ndo kama hivyo ambavyo mmeweza kuliona blue limepita hapo, yani kiasi kwamba mtu akiwa kule unajua pale kuna mtu anapita, yani utafikiri kibanda cha Tigo Pesa. So hapa akaweka zake red and of course imempendeza sana. Na angalia Zuchu yeye ana rangi ya dark fulani hivi, yani chocolate fulani hivi, lakini bado red imemkaa. So make sure unachagua vizuri sana rangi ya nywele wakati unapotaka kuvaa nywele ya aina ya tofauti ama nywele ya rangi ya tofauti, vinginevyo utatokea kituko, hasa ukiwa dark skin. So unaweza ukapita pita kwenye page ya Zuchu kupata idea za nywele za rangi ambazo zinaweza zikakupendeza kama wewe ni dark skin, kwa sababu Zuchu ni dark skin mwenzio. Lakini kama wewe ni mweupe basi jaribu kupita kwa kina Wolper huko, utapata kuona idea ya rangi gani nzuri za nywele ambazo zinaweza zikakupendeza wewe kama light skin. So hizi ni baadhi ya picha za Zuchu zikimuonesha akiwa katika aina ya nywele nyekundu. Hapa ameamua kuweka red, na of course amependeza sana jamani. Ii, mpaka mimi mwenyewe nimeielewa hii nywele. Yes, na mbandikaji wake naye anajitahidi kiukweli. Tumpe sifa zake au vipi? So yes, tu swipe, tuendelee kuswipe tupate idea za nywele. Yeah, amependeza mtoto wa watu jamani, au vipi? Kwa upande wa Nandy, yeye sio muumini sana wa manywele ya rangi rangi, lakini huwa anajaribu sometimes ili kubadilisha ladha ya muonekano wake. Na hapa unaweza ukaona mwenyewe amejaribu kiwigi chake kidogodogo cha rangi ya gold, and of course kwa sababu yeye ni mweupe, ana rangi fulani ya mtume, basi kiwigi kimempendeza kweli kweli. Lakini mara nyingi tumekuwa tukimuona Nandy kwenye nywele nyeusi. Yes, na akibadilisha basi anapendaga kuweka hizi rangi za gold kichwani, ila kumkuta Nandy na nywele za blue, yani zile crazy color, Imekuwa ni adimu kweli kweli, yani huwezi kumuona Nandy na nywele za rangi za kicrazy, na hii ni kwa sababu Nandy anapenda sana kujiweka classic. Nandy waga hapendi kuwa chizi chizi, unajua, na hivi vitu inahitaji ujitoe akili kweli kweli. Na kuna hizi rangi za nywele ambazo ukivaa unaweza ukaenda nazo kanisani, unaweza ukaenda nayo sehemu ya heshima. Kwa mfano hizo nywele za rangi ya gold na nyeusi, brown, unaweza ukaenda nazo sehemu yoyote. Lakini ukishaweka nywele ya blue ama nywele nyekundu, nafikiri wewe mwenyewe unaelewa kwamba kuna baadhi ya sehemu huwezi ukakaa ukaingia. Lakini kama umeweka nywele hii, of course ina rangi, lakini unaweza ukaenda nayo popote na hakuna mtu ambaye atakujudge, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ukivifanya basi watu lazima wakujudge kwamba jamani inakuwaje. Yaani hii mfano mzuri ni wale wasichana ama wanawake ambao wanaweka bleach kichwani wale, afu ni bleach, eh? Yes, bleach, alafu wakishaweka hiyo wananyoa. We wale watu bwana, hawaelewekagi. Kuna wengine wanafanya tu ili wapendeze, lakini wengi wanaowekaga nywele za aina ile uaga ni mizinguo kweli kweli. Okay guys, mimi nafikiri mpaka hapo sina la ziada, na tukutane tena next time. Bye bye.